Praise the Lord, Christian Church of Faith. Today, God has directed me that I bring this sermon, and I thought it's wise if I share with you so that we can understand, and out of sharing, you understand through preaching, you understand. And through understanding, when that what you understand God gets in you, you are able to move from the stakes or from the situations where you were held. So today I'm going to give a sermon referring from Judges chapter 1, starting from verse 4, and I'm going to read here so that we can understand the base of this story and know the base of the sermon that I want to give. It says in Judges chapter 1, verses 4, it says, "Then Judah went up, and the Lord delivered the Canaanites and the Perizzites into their hands, and they killed then 10,000 men at Bezek. And they found Adonibezek in Bezek and fought against him, and they defeated the Canaanites and the Perizzites. Then Adonibezek fled, and they pursued him and caught him and cut off his thumbs and his big toes. And Adonibezek said, 70 kings with their thumbs and big toes cut off used to gather scraps under my table, and I have done so God has repaid me. Then they brought him to Jerusalem, and he died there." This sermon I'm going to bring to you, it is about a king, and this king was so powerful. The king had held captives. Alikuwa ameshikilia maufalme 70, 70 regions. Na kwa hivyo kwa kila region alikuwa ameshika wafalme wa hizo nchi, alikuwa anawafunga na wanakuja wanawakata vidole, the big thumbs and the big toes. You understand when I'm the base of this teaching, ama lile jambo nataka kukuja kuleta mbele zako ni kwamba kuna vitu zimefanyika kwa maisha yako na kuna watu wamejishikilia, kuna watu walio na nguvu zaidi ya kushika chochote kile uko nacho na kuweza kukureduce from the speed yenye una move nayo. Huyu mfalme aliposhika maufalme, maybe wewe ulikuwa kwa ufalme fulani, Mungu alikuwa amekuumbia ufalme fulani na akatangaza ya kwamba wewe ni mfalme kivyako in your own age. I'm not talking about the kingship in the countries or in kingship in whichever way you are thinking about. I'm talking about the kingship in your own age, kingship in your own freedom areas, kingship in your family. Na ukapata ya kwamba kukainuka nguvu kama hizi zilikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Adonibezeki. Mazoea yake alikuwa anazoea kushika wafalume, na alipokuwa anawashika alikuwa anawakata hizi vidole kubwa na hizi vidole dogo. And when he was doing that, una understand ya kwamba unapokatwa hii kidole kubwa na ikikatwa, then the power of you holding maybe something become almost impossible. Kuna nguvu yenye imetolewa wakati unapotaka kushikilia kikombe ama kukunywa chai na ile nguvu ulikuwa nayo ama zile vidole zote zikiwa zote zako, it will become very easy for you to hold anything that you want and anything that you need. But when your hands are cut off, your thumb, the big thumb is cut off, unapata ya kwamba utakuwa na ugumu sana. There will be a lot of hardship when holding things. And that's the same situation that is happening with most of you. Kuna watu maufalme ziliinuka maybe kwa ufalme, kwa familia zenu, maufalme zikainuka kwa maisha zenu, na sasa hivi mambo imekuwa ngumu. Umeshindwa kushikilia vitu zako vile zinafaa kukua, umeshindwa kushikilia familia yenu na njia zile zinafaa kuwa. Maybe wewe ndio ulikuwa umeitwa ukiwa mkombozi wa ile familia, lakini imefika wakati ambapo hauwezi enda songa mbele, ama you've reached to a point whereby you cannot be able to rescue that family. Mfalme anasema ya kwamba in Judges 1 verses 4 if you read, inasema ya kwamba na ikafika wakati, They said enough is enough. Na wakasema sasa imefika wakati sasa hatutakubali haya yaendelee tena. And the laws, so they went after King Adoni-Bezeki, who used to torment their kingdoms. Na ikasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba walipomfuata wakakuja na wao wakamkata vile tu alikuwa anakata vidole za wenyewe, wakakuja wakamkata vidole na wakamleta Yerusalemu. Is it Jerusalem? Wakamleta wakamrudisha na akakufia huko. Kwa hivyo inafika wakati ya kwamba inahitaji uamke, inafika mionendo ambapo you have to rise, you have to fight the situations that have been fighting your stake. You have to fight the risk, the stagnation ile imekuwa imeshika maisha yako. Mara zingine umekuwa umezoea ya kwamba kuna stagnation na unasikia kwamba mimi siwezi songa mbele, siwezi chukua hatua za kuendelea. Inafika ya kwamba wewe unasikia ya kwamba hauwezi toka mahali hapo umewekwa. I've come to bring this sermon so that I can empower you. I come to bring this sermon so that you can understand there is an equal and there is a power that need to be impacted in you, and you'll go fight the Adoni-Bezeki in your life. Vidole za miguu za wale wafalme zikukatwa ilikuwa inamaanisha ya kwamba unapokatwa vidole, kila kitu Mungu aliko ameumba kiko na sababu na reason zake. Kwa hivyo wakati vidole zako za miguu zinakatwa, hiyo ni kumaanisha kwamba speed ile ulikuwa unatembea nayo ama mambo yale ulikuwa unafanya, unaona sasa leo ningefanya biashara nafanikiwa, nafanya vitu kwa urahisi, nafanya vitu in anointed speed, unapata ya kwamba that speed is reduced. That's what we mean by Adoni-Bezeki kukata vidole za watu wafalme wale wafalme miguu. Imagine you are a king, then unaitwa unakuwa captive, unashikwa, na unaposhikwa sio kushikwa tu, unakuja kuteswa na unakuja kukatwa vidole zako za miguu na za mikono. Therefore you become non-productive. From that point unakuwa ya kwamba hauko wa maana tena. Hivyo ndivyo mafalme zingine za giza zimefanyia watu, na ninaponena hii maneno, as I talk this, ninanenea kusudi yale mambo yanafanya kwa ulimwengu wa giza. Kuna vitu zinakuja zinashika ama zinakata progress yako, kama vile Adoni-Bezeki alikuwa anafanyia wafalme for the 70 kingdoms, na unapata ya kwamba wale wafalme kutoka hiyo siku ufalme wao unarudi chini. Therefore you have to arise, understand the kind of the kingship yenye imekuwa imeshikilia maisha yako, na usipoelewa na uamuke uanze kupigana, hakuna siku hiyo ufalme itakuashiria. You have to arise the Israelites. Go for the after Adoni-Bezeki in your life. Bring him down so that you can survive. Na ndio grace zile Jehova alikuwa ameashiria kwa maisha yako zikakuwe na nguvu, zikakuwe na impactations, zikakuwe na uhai. You have to arise like whatever Ezekiel is saying in Ezekiel 37 that alipoona vision na vision ile ikamwelekeza in the valley, na wakati ule mifupa iliyokuwa mikavu iliponenewa ikarudi uhai tena. And the same things I'm declaring in the Judges 1 verses 4 to verses 7 ya kwamba kuna situation zako zimeshikwa kama vile Adoni-Bezeki alikuwa anashika wafalme, lakini siku ya leo nimekuja kukuletea habari njema ambapo lazima utafunja hizo falme, lazima utafunja.